Suala la kilimo kwa kawaida ya wananchi wote ni eneo ambalo tunalitegemea sana, pamoja na mifugo. Ni eneo ukiangalia kila siku ya Mungu inapopita, kwa namna moja ama nyingine, utatumia bidhaa ya kilimo ama utatumia bidhaa ya mifugo. Hakuna mtu ambaye inapita siku kwa vyovyote vile. Inawezekana isiwe imelimwa Zanzibar ama isiwe amefugwa Zanzibar, lakini popote alipofugwa bidhaa hizi zinatumika. Lakini saa hizi ni dhahiri kwamba na sisi tunasogea na tunaona ule umuhimu na wataalamu wapo wengi. Alhamdulillah. Mimi binafsi Mheshimiwa Waziri nimefarijika sana sana sana, na inatupa moyo kuona kwamba siku hadi siku tunaweza tukapiga hatua kubwa sana. Sasa kwa mnasaba huu kila mtu atalima kweli, maana tumeoneshwa mpaka eneo ambalo unaweza ukalima ndani ya nyumba yako. Kwenye nyumba kama huna eneo, ameweka wataalamu namna gani ya kupanda mboga mboga ambazo zitakusaidia kwa ajili ya matumizi ya kibinadamu. Kwa hiyo niwashukuru wajasiriamali na wakulima wote, lakini nashukuru na taasisi zetu kwa sababu nimeona wanafunzi wengi wanakuja kujifunza kupata elimu kwa maeneo haya. Lakini nimeona wahitimu ambao wameshamaliza SUZA na vyuo vingine vikuu wako hapa tayari nao kwa kutoa elimu, na kwa kweli ni mambo mazuri kila ambapo unapita. Sasa niwashukuru sana na niwaombe wale ambao hawajajenga mabanda yao ya kudumu basi wakamilishe jambo hilo. At least tukija mwakani, Mungu akipenda, iwe eneo hili lote mabanda ya kudumu yamejengwa, kazi ya miundombinu mingine na hisi ipo vizuri. Tunawashukuru wenzetu wa Wizara ya Ujenzi. Mwaka jana tulitembea maeneo yote, mlikuwa hakuna barabara rasmi, lakini leo maeneo mengi sana alhamdulillah yameshawekwa lami. Kwa kweli eneo linapendeza sana. Niwaombe suala la kilimo, suala la mazingira, suala la mifugo ni jambo ambalo lina tija kubwa kwa nchi yetu. Tumeona hapa namna gani wataalamu wetu wanatuhamasisha namna ya kutumia majiko mbalimbali. Sasa hivi tumekwenda kwenye utaalamu wa kutumia gesi ili kuepuka kuharibu mazingira. Niwaombe sana tutumie teknoloji hizi ili tuendane na dunia inavyotaka. Sasa hivi si wakati wa kwenda kukata miti, ni wakati wa kuhakikisha miti tunaendelea kuitunza, tena inatunzwa kitaalamu. Hili jambo ni jambo kubwa na sote lazima tulitekeleze hili kwa faida ya nchi yetu, lakini kwa faida ya vizazi vyetu vijavyo. Nimefarijika kuona utaalamu umeongezeka. Sasa hivi kuna mpaka baadhi ya matunda yanalimwa kwa teknolojia yapo juu. Hii niliwahi kuiona nchi moja, nadhani ni Mauritius, wanafanya hivi. Leo nimekuta hapa. Kwa kweli linaendelea kunipa moyo sana. Niwashukuru wote ambao wamejitolea kufanya kazi hii, na niwaombe wananchi ambao hawajapata nafasi ya kutembelea kwenye maonyesho haya, basi wapate fursa ya kutembelea kwenye maonyesho haya. Kuna mambo makubwa, kuna mambo mazuri, watapata huduma mbalimbali, watapata kununua bidhaa mbalimbali, lakini watapata kujua vitu ambavyo nadhani wangekaa nyumbani wasingevijua. Hii ni hatua kubwa ambayo imetusaidia sote na itaendelea kutusaidia wakulima wetu wa hapa Zanzibar na wa nje ya Zanzibar ambao watapata fursa ya kuja kujionea mambo haya ambayo yanaleta faraja kwa taifa letu. Niwashukuru wote ambao wamefanikisha kwa namna moja ama nyingine kufanikisha maonesho haya. Najua kuna wafadhili wako hapa. Najua kuna watu mbalimbali kwa utaalamu wao wamekuja kujitolea hapa. Najua kuna wataalamu wa utafiti tumepata hapa, dokta, maprofesa wako hapa wanatoa taaluma hii, wanatueleza tafiti ambazo zimefanywa, matokeo yake ya tafiti hizo na faida ambayo tunaweza kuzipata. Kwa kweli hili ni jambo kubwa. Mimi nawashukuru na mimi nawapongeza sana. Niwaombe wananchi wa Zanzibar watembelee maonyesho haya. Eneo hili ni zuri, utapata kujua vitu vingi, na kila mmoja angepata fursa ya kuja, basi naamini tungeweza kuwa na uelewa wa pamoja, kwa maana common understanding, Ya Wazanzibari na ya wakulima pamoja na wafugaji, ili kuona zile fursa ambazo tunaweza kuzipata hapa.